Hey, msee, si last week nimejionea mambo. Sasa asubuhi nimetoka home, naenda shughuli. Fika kwa gate, landlord ananiita. "Kijana, kuja. Wewe unajua leo siku gani? Bado hujalipa rent." Kaambia, "Ah, naenda shughuli, nikirudi jioni nitakuona. Hiyo pesa yako nakuwa nimepata by jioni." Kaniambia, "By jioni wewe usipoleta do yangu, mimi nakufungia mlango." Kaambia, "Usikuwe na pressure, leo lazima nikuone yako." So mimi huyo nikatoka, nimeenda mahustle zangu, nimepiga shughuli, nimepiga shughuli, nikijua leo nisipopata hii pesa, msee nilala nje ndio kaa gari. So nimeenda, nimehustle, nimehustle, jioni imefika. Kimungu Mungu nimepata rent. Tao tatu so tano, 3500. Alafu pia nikapata ka bonus ka Ruabe msee. So nikasema hii 3500 napelekea landlord, alafu hii Ruabe nipitie hapo ka local joints, nibuy ka Blue Moon kangu, niende nikichapanga tu ni black kejani. So kuenda mimi huyo kwa local joint. Kufika hivi napata crew yangu iko hapo. Ah, wase wana watch game. Ya, Anto, Anto karibu kana sisi hapa. Nikamwambia azi. Mimi hapa hivi nimekuja tu kushika yangu nikienda leo ni take away. Kanambia hapana. Kaa hapa tuone game. Sasa kucheki kwa screens hivi Man U na Leicester. So ashaniambia, hii game mboga, Man U Leicester, leo Man U inanyorosha mtu, Leicester inalala. By the way, tumeweka do, tumebet. Kaambia do niko nao hapa, si ya mchezo, siwezi bet. Wakaniambia hapana, hii ni sure thing, jo Man U inanyorosha Leicester. Last week tu hapa hivi Kivo ameshinda tao tano. Jana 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 kama ameweka tao 10 karibu ashinde jackpot. Msee bet. So nikapiga hesabu nikasema wacha ni risk tao. Wakanambia zizi zizi zizi. Fanya aje? Wewe piga that 500 uko nayo. You the more you put, the more you receive. Mimi huyo nikiweka rent kwa sport betting. Nikatafuta sport nikakaa chini na watch game. Ah, hata sijatulia. Whoop, whoop. Punde si punde. Ya kwanza tushatoa ndani peleka katikati. Leicester sasa tunyorosha moja. Ah, kunaendaje msee? Katulia. Hata bado sijarecover vizuri. Sijatulia. Ya pili, toa ndani peleka katikati. Nikaona he, hapa leo kanaumana leo nimepatikana. So mabeshte yangu nikamwambia, kunaendaje jamaa bana? Unaona saa hii game inaenda msege mnege bana. Akaniambia relax. Hata Liverpool ilipiga comeback 4-0 nikashinda game. Ah, nikasema wacha tu niamini kwa sababu pesa nishaweka sport betting. Itabidi tu nikufe na timu yangu. Mimi huyo nimekaza game nzima. Ah, da kidogo nasikia text nashindwa. Ah, kwani kuna mtu ametuma M-Pesa namba mbaya nini? Kuangalia text hivi hata nikatoa simu. Hata sijasoma text. Naona wasee kwa uwanja kwa kona na celebrate. Ya tatu. My friend, my friend. Walifunga tatu kama refa ashaamua, firimbi game imeisha. He he he. Tao tatu so tano yangu kwa maji. Ruabe yangu ya Blue Moon pia kwa maji. Hapo ndo najuanga. Hii Nairobi hakuna ndugu yako. Nachapia kuru namwambia mzazi, mnaona mle game imeenda msee, hii ndio ilikuwa rent. Itakuwaje? Na kuniambia unajua pia you win today you lose tomorrow. Bahati yako mbaya leo. So naambia ndio ilikuwa rent, itakuwaje? Ah, jamaa alinitoka. Kabidi sasa nipige hesabu vile nitadanganya landlord ilikuwa na doo yako, lakini kuna venye doo imeenda mahali shida. Mimi nakwambia hiyo weekend imekuwa tough kwangu. Hata saa hizi mimi nashinda tu nikilala kwa mabeshte. Jana kwa Omosh, leo kwa Kama. But mimi naona kuna venye kesho naweza kuja kwako. Ndio story. Wacha naweza nikukam.